Mtazamaji wa Ayoma Media, habari za wakati huu. Jina langu ni Zaina Muhammad, kwa upande wa kamera ni Jackie K Voice. Karibu katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Leo Geita Gold atamkaribisha Al Hilal Al Sahil kutoka kule nchini Sudani. Bila shaka anakuja hapa kwenye mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kule Sudani Geita Gold walipoteza goli 1-0. Leo wana kibarua kingine hapa katika uwanja wa Complex Chamazi. Vipi? Geita Gold wanatoboa au mambo yanakwendaje? Goli moja tu ndilo ambalo alinawapa faida Al Hilal ya kuwa mbele ya Geita Gold. Niko na Hamis Chenje, yeye ni Hamis Jeche, yeye ni mdau wa soka, atueleze tu, na yeye yuko hapa Azam Complex, namna ambavyo aliwaona Al Hilal, lakini pia leo vipi kwa upande wa Geita Gold, wachimba madini hao kutoka kule Geita. Hamis, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima?
Nashukuru Mungu.
Tuambie, uko hapa bila shaka tangia asubuhi, vipi maandalizi ya mpaka sasa, lakini pia ukiangalia hali ya hewa Dar es Salaam?
Ya, maandalizi yameenda vizuri na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuishabikia timu ya Geita Gold kama wazalendo na Geita Gold leo kinachotakiwa kikubwa ni kutumia advantage ya nyumbani ili kuweza kupata matokeo, at least kuanza kupata goli mbili mpaka tatu, na cha msingi sana ni kutokuwa ruhusu wale wapinzani kupata goli hasa katika vipindi vyote viwili. Kwa hiyo focus nafikiri ya mwalimu kubwa itakuwa ni kuona namna gani anatengeneza mashambulizi, lakini pia anakuwa more compact kwenye kudefense ili kutokuruhusu, kwa sababu wale wakipata goli ina maana mlima unakuwa mkubwa.
Kuna kudefense ambako pia pengine wasijiachie sana wakaruhusu.
Ya, katika kudefense inategemea na mwalimu leo atakuja na mfumo gani, lakini zaidi mimi nafikiri mental ya team, mwalimu na team kwa ujumla, benchi la ufundi kwa ujumla leo ni kwenda kwa ataki, kwa sababu wao wako nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo huwezi kusema kama mnakuja kudefense moja kwa moja, la, lazima muende mbele, muende mkashambulie ili tupate magoli.
Pengine leo tukamshuhudia endapo atacheza Saido Ntibazonkiza ambaye aliwahi kuhudumu kwenye klabu ya Young Africans. Pengine je, akiwepo kutakuwa kuna kitu cha ziada kimeongezeka kwenye kikosi cha Geita?
Kwa Geita Gold na nafasi anayocheza Saido, ana kitu cha kuongeza, ana kitu kikubwa sana, na nafikiri kama mwalimu atakuwa fiziki yuko vizuri Saido, kwa maana taktiki na fiziki, basi nafikiri mwalimu ingekuwa vizuri kama angemwanzisha, kwa sababu yule ni mshambuliaji, ni mtengenezaji wa nafasi, pia ni mfungaji. Kwa hiyo ina maana na kwa mujibu wa Geita wanavyocheza pale mbele, wakipata mtu kama Saido nafikiri anaweza kutoa mchango mkubwa sana kuhakikisha katika dakika 30 za kwanza Geita wanasawazisha kwanza lile goli, halafu ndo wanakuja kutafuta nini? Ushindi.
Unadhani kitu gani ambacho pengine mpaka sasa kinamfanya George Mpole asiwe na goli hasa moja kwenye ligi, lakini pia huku kwenye michuano ya shirikisho mambo si mazuri mpaka sasa?
Kitu kinachomfanya George Mpole kwanza nafikiri ni psychological factor, kwa maana alitoka amefunga magoli mengi msimu uliopita. Kwa hiyo expectation yake ilikuwa pengine angepata klabu kubwa kwenda kucheza labda ndani na nje ya nchi. Sasa jambo lile lilipokuwa halikutokea, maana yake nini? Psychologically ameshuka, na mchezaji, performance ya mchezaji asilimia karibuni 75 inategemea kichwani. Saikolojia yake inakuwaje? Sawa eh? Nje na ndani ya uwanja na vitu ambavyo vinamzunguka. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa George Mpole kwa sasa anachotakiwa kufanya ni kukubali kwamba yeye ni mchezaji wa Geita Gold na yupo kwa ajili ya kuitumikia Geita Gold. Kwa hiyo asiwe na ile tamaa sasa ya kuona kwamba bana mimi kuna timu tu kesho, kesho kutwa nitakwenda, kwa hiyo hapa napoteza muda tu. Ndio maana sasa kwa sababu mwanzo alikuwa anacheza vizuri, anafunga akitegemea kwamba kuna sehemu hata kwenda kutokana na ile performance. Sasa ile performance imeshuka, ina maana anatakiwa sasa arudishe ile performance yake, aanze kufunga, sababu namna nilivyomuona kama mechi mbili alizokuwa amecheza, nilimuona kwamba focus yake iko mbali sana kwenye goli. Kwa anatakiwa kufocus.
Pengine hii michuano pia inaweza kumuongezea kitu, kwa sababu mchezaji kama George Mpole bila shaka ndio mara ya kwanza akiwa na Geita Gold anashiriki michuano hii ya kimataifa.
Ya, nafikiri kwenye mchezo uliopita hakuwepo. Ya, lakini kama mwalimu leo atamtumia kwenye mchezo wa leo na kama atamweka na Saido pia wakasaidiana pale mbele, mimi nafikiri George ni mchezaji mzuri, ni goal getter. George ni goal getter, yes, ni mtu ambaye anaweza kukupa goli muda wowote ndani ya dakika 90.
Tumewashuhudia wapinzani wa Geita vipi kwa namna ambavyo waliwaona mpaka walifanikiwa kupata goli moja, na leo Geita wana kibarua gani kingine kizito?
Geita nimesema kwamba ana home advantage kwanza, kwa sababu kule hakuruhusu magoli mengi, goli moja ni mchezo.
Tumgusie mpinzani wake. Ni aina gani ya mpinzani?
Sio timu mbaya. Sio timu mbaya kwanza kwa sababu imefika kwenye level hii, lakini pili wale jamaa wanavocheza composure yao, namna wanavo defense, wanavo nini ataki, na leo ninavyowaona mimi kwa vyovyote watakuja kwa mfumo wa kuvizia kwa sababu wana goli tayari. Kwa hiyo watakuja watakaa nyuma behind the line, wana defense mpaka kwa kutegemea moja tu, aidha wapate goli au matokeo yawe bila bila, ili wao wamesonga mbele. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio itakuwa game plan yao. Wakija hawatafunguka moja kwa moja kwa maana ya kuja kushambulia mwanzo mpaka mwisho, watacheza defensive.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.